Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Sema na Citizen, ambapo tutakuwa tunajadili masuala ya kilimo na mikakati ambayo serikali imeweka ili kuhakikisha kwamba uzalishaji wa chakula unaimarishwa humu nchini. Na haya yote yameanzwa na ule mpango wa kusajili wakulima, mpango ulioanza katika serikali iliyopita na umeendelezwa na serikali hii na tayari tumeelezwa na Waziri wa Kilimo Mithika Linturi kwamba zaidi ya wakulima milioni 3 wamesajiliwa kwenye mpango huo. Hapa studioni niko naye Emmanuel Atamba ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kilimo. Atamba, tukianza na hilo swala la usajili wa wakulima, je, ni wazo zuri litawafaidi wakulima?
Ndio. Ndio, nashukuru kwanza kwa mwaliko Mashirima, na nitajaribu na Kiswahili changu ingawaje labda utasahihisha sahihisha baadaye. Nadhani ni jambo nzuri sana ambalo wakulima wanatakana wawe wanaunga mkono kwamba serikali imejitokeza kwamba wanasema wanataka wajue wakulima, kwa sababu wakulima wanafanya kazi kubwa sana hapa nchini ya kuhakikisha kwamba sisi wote tunapata chamcha, tunapata kiamsha kinywa asubuhi na pia tunapata chakula cha jioni. Kwa hivyo kazi ambayo wakulima wanafanya ni kazi kubwa sana, na mara nyingi hatuzungumzii kwa sababu tunaona kwamba siku hizi tunasema kwamba wakulima wako katika business, wanafanya agribusiness, kwamba wanajitafutia kipato katika kilimo. Lakini kando na kwamba wale wakulima wanajitafutia kipato pale, ile shughuli ambayo wakulima wanafanya ni shughuli muhimu sana. Hivi kwamba hata uwe na pesa kiasi gani leo hii, ikiwa mkulima hajazalisha chakula utalala njaa na hizo hela zako. Kwa hivyo nadhani ni kuonyesha tu kwamba kuna uzito ambao unaanza kuwekwa katika kilimo, kuna maana ambayo inaanza kupewa ile kazi ya kilimo ambayo imekuwa ikidharauliwa kwa muda mwingi. Namna ambayo shughuli hiyo inaendelea ndio sasa labda tunaweza kuangalia tukaona inaendelea namna gani, lakini kwa upana tu ni kwamba hilo ni wazo zuri sana. Na kumekuwa na initiatives kadha wa kadha hapo nyuma ya kujaribu kuweza kuweka rekodi ya wakulima, na hiyo rekodi ya wakulima inafaa kusaidia serikali kuweza kupanga namna ya kuwafikia hawa wakulima, namna ya kujua mahitaji ambayo wanayo na namna ya kuhakikisha kwamba kazi yao inaheshimika kama zile kazi zingine. Yeah.
Na wewe Atamba pia ni mkulima, tayari umesajiliwa?
Ndio. Mimi nimesajiliwa kule Soi, na nimesajiliwa kwa sababu niliambiwa na mzee wangu wa mtaa pale, akaniambia sasa kuna shughuli ambayo inaendelea, jaza hapa, peleka hii namna hii na hiyo unasajiliwa. Sasa unakuwa umesajiliwa kwa register hiyo. Ingawaje usajili ambao unaendelea saa hii unalenga haswa kule kupeana kwa ile mbolea ya upanzi wa mahindi, na mimi kwa sasa siegemei sana upande wa wakulima upanzi wa mahindi. Sasa unapata kwamba ndio kweli unasajili tu ili labda kuna manufaa mengine ambayo unaweza kupata, lakini ile ambayo inapeanwa labda haikuhusu sana, lakini sasa unasema utakosaje kwenye list hiyo? Ili kesho hii list inaweza kutolewa ya wakulima sasa na unakosekana pale na wewe ni mkulima. Kwa hivyo ni jambo zuri kusajili, kuwa na sajili ya wakulima. Naam, ukishakuwa na hiyo sajili ya wakulima sasa ujue mimi Emmanuel, mimi nahitaji nini? Mimi pale kwangu nina mandizi, nina miwa, nina nini, nina nini, nina mimea mingine ambayo ukienda maeneo ya Uasin Gishu kule Eldoret labda sio wakulima wote wanapanda. Na mimi pia nahitaji nisaidiwe na hiyo. Sio kwamba tunasema tu mbolea ya wakulima wa mahindi tunawapa wakati wa kupanda mahindi, na wale wakulima wa mboga na wale wakulima wa viazi na wakulima wa vitu vingine nao wanasaidika kivipi? Kwa hivyo kujisajili ni vizuri sana, na mimi tayari hata wale ambao waliniuliza niliwaambia jisajili, kwa sababu hii ni serikali, ina documents zako zote, ina information yote kukuhusu. Kwa hivyo hii ni kusaidia tu waweze kusaidia kulingana na vile wanaahidi. Naam, na ukishajisajili pia sasa ndio unakuwa na nafasi nzuri ya kusema mimi nilijisajili na mnanijua kama mkulima, kama serikali, na mbona sijasaidika. Kwa hivyo unapata nafasi ya kuuliza na kuitisha ile haki yako ya kuweza kupewa uwezo wa kufanya shughuli yako.
Hebu tueleze kwa mtazamo wako, maana wewe ni mtaalamu wa mifumo ya kilimo.
Ndio.
Ilikuwaje hadi tukafika katika wakati huu ambapo Kenya haina chakula cha kutosha, kwamba tunategemea Uganda kwa mayai, tunategemea vitunguu vitoke Tanzania na vyakula vingine ambavyo vinaweza kuzalishwa hapa nchini? Ni wapi ambapo tulikosea?
Unapata kwamba mfumo ambao tunatumia ni mfumo ambao umetegemea sana pembejeo zile inputs kutoka sehemu zingine ambazo wakulima hawana control. Kwamba leo hii nikitaka kupanda mahindi nitanunua mbegu kwa sababu mimi mwenyewe sina mbegu. Nimekatazwa kwa muda wa miaka mingi kama kupitia ile extension kwamba usiweke mbegu zako kwa sababu zile zako si nzuri. Sasa nunua zile za dukani. Kwa hivyo unapata wakulima leo hii wanategemea mbegu kutoka nje, kutoka madukani ambazo zingine labda ni kampuni zetu hapa pia. Na wakulima wanategemea kwa kurutubisha michanga yao, wanategemea mbolea ambazo zinasafiri kilomita nyingi sana kutoka nje. Na unapata kwamba hii mbinu ya kuzalisha chakula ukitegemea zile pembejeo kutoka nje is very unsustainable. Umeona mwaka huu nadhani kwa mwaka mzima sasa kumekuwa na mivutano kule Russia Ukraine. Na ujue kwa sasa kwa mfano nikitumia tu mfano wa hiyo uliona bei ya mbolea iliharibika, na pia Wakenya wanatakana wajue kwamba Russia na Ukraine zikishikanishwa pamoja zinazalisha zaidi ya 30% ya ngano ambayo inatumika dunia nzima. Kwa hivyo wakati kuna mivutano huko kama ambayo iko, unapata kwamba bei ya ngano inaharibika, na kwa sababu hatuna control ya vyakula ambavyo tunakula. Na ujue leo watu wametoka kwa mahindi wanaanza kusonga kwa ngano sana na mchele. Na mchele hatuongezi upanzi wa mchele, hatuongezi upanzi wa ngano. Bado tunazidi kupanda mahindi, na ilhali watu wanaamka asubuhi wanaamka na mandazi na chapati na samosa, hiyo ni ngano. Wakija saa 7 wanakula chapati kwa maharage, hiyo ni ngano. Ugali imebaki ya watu wachache, sitaki kuwataja, lakini watu wachache tu ndio labda wanaweza kula ugali mchana na jioni. Kwa hivyo consumption yetu pia inatakana ilingane na production yetu. Lakini ukiangalia hata mifumo ambayo iko sasa, hata mipango ya serikali ambayo iko sasa, kwa mfano, hakuna mpango maalum wa kuangalia haya, Wakenya wanazidi kula ngano kwa wingi zaidi, tutafanyaje kuongeza uzalishaji wa hicho chakula? Kwa sababu tukizalisha ngano inamaanisha kwamba hata wakati kumekuwa na vita kule Ukraine, sasa sisi hatuko affected kwa sababu tuko na percentage kubwa ya ile ngano ambayo tunahitaji hapa. Hata mkiwa na mahindi kiasi gani na watu hawana ngano, watu wanataka chapati ya asubuhi na mandazi ya asubuhi na nini. Na unaona hivyo vitu bei inazidi kwenda juu, na hata bei ikienda juu watu hawana alternatives kwa sababu viazi vyetu tulivitupilia mbali, mihogo tulitupilia mbali. Kwa hivyo kuna mambo mengi tu ambayo yanachangia, lakini kubwa sana ni ule utepetevu wa kilimo, ile sekta ya kilimo, kwamba tumewaachilia sana. Tunaona kilimo tu ni kama ni biashara ya watu ambao wanataka tu labda kujiinua kidogo kidogo pale. Hatuangalii ukulima kama shughuli ya kizalendo ya kuhakikisha kwamba tuko sawa kama nchi katika mambo ya vyakula.
Kwa hivyo ni Wakenya wenyewe wamelegea katika kuendeleza ukulima. Wengi wamekuja mijini kutafuta kazi na kuacha yale mashamba ikiwa haina mimea.
Ndio. Ndio. Kwanza kuja mjini hakuna shida. Hata mimi niko hapa, niko mjini hapa. Lakini nina shamba na ninalima. Lakini unaona kwa sana unapata kwamba kuna apathy ya farming, especially kwa watu ambao wako katika ile kwa kimombo tunaita middle class. Ya, wanaona kwamba sisi tutakuwa tu ni watu wa online, tunafanya vitu online, tunapata pesa kwenye TikTok, tunapata pesa kwenye YouTube account siku hizi, tunapata hata siku hizi Twitter imesema itakuwa inalipa. Lakini mtu hajiulizi, nikishalipwa hizi milioni zangu na niende pale sokoni nikose chakula, nitafanyaje? Nitakula hizi milioni? Lazima Wakenya wakumbuke kwamba uzalishaji wa chakula ni shughuli ya msingi sana ya binadamu. Kabla uwe mtangazaji, uwe na mboga zako. Kabla uwe mtaalamu, hata kuna wataalamu wengine wa kilimo siku hizi wanazungumza sana na hawana mashamba wenyewe. Kabla ufanye kazi nyingine yoyote, ukiwa na nafasi ya shamba na una maji kidogo pale ama mvua inanyesha pale, lazima Wakenya wasisimuke kwamba waweze kuzalisha vyakula vyao. Na ndio utapata nchi zingine zitaendelea kutuuzia chakula kwa sababu sisi hatujitoshelezi. Na hiyo kutojitosheleza katika nchi inaanza na wewe kutojitosheleza nyumbani na mimi kutojitosheleza nyumbani, na kama tuko kwenye ploti moja sisi wote hatujajitosheleza, alafu sasa ndio mambo inaenda namna hiyo, ina escalate. Unapata kwamba nchi nzima sasa tunaanza kuulizana hatuna chakula kivipi? Na serikali haiwezi kuwa mkulima. Lazima Wakenya wajue kwamba Wakenya wenyewe ndio wakulima.
Lakini kuna wale ambao watasema mimi nina shamba lidogo, nitazalisha kiasi gani? Utawaambiaje?
Hakuna shamba dogo. Kwa kimombo katika agriculture economics tunasema kwamba agriculture is scale neutral. Nikipanda mahindi, mimea ya mahindi 10 na wewe upande mahindi ekari 10, wote tumepanda mahindi. Wewe utavuna kwa ekari 10, mimi nitavuna hii mimea yangu 10 na wote tumevuna.
Ile tofauti tu ni kwamba wewe utavuna kiwango kikubwa kwa kiwango, lakini pia mimi kwa hii nafasi ambayo ninayo, na ndio maana hakuna mashamba hayatoshani. Kuna watu wa ekari moja, kuna watu wa ekari nusu, kuna watu wa shamba ndogo ndogo. Hata hapa Nairobi unaweza kuweka kitchen garden yako, na nafasi yote ambayo tunayo ya kuzalisha chakula tuitumie hiyo tu, kwa sababu hakuna mbinu nyingine. Na ukumbuka kwamba ile kazi ya kulima pia ni kazi ambayo inamconnect mtu na nature, inakurudisha back to nature. Kwamba usiwe tu sasa wewe unaenda kwenye supermarket unanunua kule, haujui vitu vimezalishwa namna gani. Kesho unapigwa na breaking news kwamba hiyo chakula ambayo umekuwa ukinunua ni mbovu. Sasa unaanza kujiuliza nitaitoa kwa tumbo vipi, kwa sababu hauna connection na kilimo. Na si lazima kila mtu aende alime, lakini wale wote ambao wana nafasi, na inatakana pia Wizara ya Kilimo iwe na mpango ya kuangalia hivyo, kwamba watu wasiwe wanawacha nafasi za kuzalisha chakula ikiwa haitumiki. Ndio.
Na tukisalia na suala hilo hilo, labda unaweza kutueleza, kwa sababu kumekuwa na mjadala kuhusiana na bei ya pembejeo, iwe ni mbegu, iwe ni mbolea na masuala kama hayo, iwe ni dawa zile za kunyunyuzia, kwamba ziko bei ya juu sana. Kwa yule ambaye ana shamba dogo, atasaidika vipi ili wakati ambapo serikali inafanya mipango ya wakulima iweze kuhakikisha kwamba hii gharama ya uzalishaji inashuka chini?
Ndio. Inashuka chini. Ya, kwanza si lazima utumie pembejeo kutoka nje. Na wakulima wadogo kwanza ndio wenye uwerevu zaidi kwa kuonyesha kwamba unaweza kulima bila kutegemea pembejeo kutoka nje. Kwa mfano kuna mbinu tofauti tofauti, kama mimi naegemea sana mfumo wa kilimo ambao tunaita agroekolojia, ambao unasema kwamba ulime na ufanye kilimo chako ukiweza kuiga namna hali ya kawaida ya mazingira huwa. Niseme tu kwa mfano labda uige msitu vile ulivyo. Kwa hivyo kama unapanda mimea, iga msitu. Utaona kuna mimea mirefu, kuna mingine mifupi. Hii mirefu ina mizizi mirefu, inatoa madini kutoka chini, inayaleta juu, matawi yana, na unaona hakuna mtu amekwenda na fertilizer kwenye msitu wowote akaenda kunyunyuzia fertilizer. Ati sasa hii miti sasa inahitaji fertilizer, hakuna. Na utapata kuna miti mirefu, kuna mingine mifupi, kuna vichaka pale, kuna nyasi pale. Kwa hivyo kilimo pia ukiwa na information na input muhimu sana kwa kilimo ni knowledge. Hata hizo mbolea unaweza kuwa nazo, zile dawa za kunyunyuzia unaweza pewa bure, lakini ukose kuzalisha kwa sababu hauna ujuzi wa namna sawa ya kuzalisha. Leo hii wakulima wanahangaika kwa sababu ya ukosefu wa ujuzi. Sio kwamba wamekosa pembejeo, kwa sababu hata hiyo ukulima unaweza kufanya bila hizo pembejeo. Unaweza kutumia mbolea ya wanyama na wanyama wenyewe unawafuga pale, wanakusaidia. Kwa hivyo at whatever scale farming is possible, lakini inataka kwamba uwe na knowledge ya hali ya juu. Kilimo si kama kubahatisha vile ilivyokuwa zamani. Lazima uwe na knowledge ya hali ya juu, na si lazima uwe na matrakta, sio lazima uweze kupiga dawa sijui zile zimetoka wapi. Unaweza kufanya kilimo simple ambayo unapanda vyakula, unaanza na vyakula ambavyo unavielewa. Kwa mfano kama we hujazoea sana kazi ya kulima, anza na mimea kama ndizi ambayo haikusumbui sana. Pole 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 as you improve, as you graduate. Na nimeona kwamba wakulima wengi wanafanya, watu wengi wanaweza kufanya kilimo tu, ni ile inatakikana ni kwamba wapewe knowledge na information ya kutosha. Na kupunguza hizi gharama za kutoka nje, pia serikali inatakana iangalie, kwa mfano kufundisha wakulima namna ya kuhifadhi mbegu zao. Leo hii hata mchicha, mbegu za mchicha leo tunanunua dukani, imekuwaje? Imekuwaje? Kwa sababu wakulima hawajui namna wanaweza kuvuna zile mbegu na namna wanaweza kuzihifadhi. Mbegu ya managu, watu wanapanga laini kwenye agrovet wananunua mbegu ya managu, ilikuwaje? Na hizi mbegu zilikuwa zamani tu mtu anaweka, hata anaenda anaomba mwenzake kama yeye hakuweza kufanikiwa kupata, na hivyo hivyo mambo yanaendelea. Na kilimo ambacho kina gharama ya chini na kinaweza kutosheleza mkulima. Tena kuna kasumba ambayo wanasema lazima mkulima auze sokoni ndiye aheshimike kama mkulima. Mimi
Na hilo swala ni zito kwa sababu unapata mtu anavuna kweli, yuko na shamba lake dogo tuseme ile la 50 by 100 na amepanda kama ni sukuma ama spinach ama hizi mboga ambazo zinatumika kila siku.
ndio. Ndio.
Lakini wakati anavuna anapata yuko na chakula kingi, lakini hana pa kukipeleka hiko chakula.
Hana, kwa sababu sasa labda ameweka zaidi ya kiwango cha hiyo shamba. Kwa mfano, nikitumia mfano wa ekari moja, ikiwa nitapanda sukuma ekari moja, lazima niwe nalenga soko.
Na ni season fulani ambayo nalenga soko. Lakini nikiwa na hii ekari moja naweza kuigawa into sections, nipande vyakula ambavyo mimi navihitaji kwanza. Kuliko unapanda kuuza sokoni unasahau wewe mwenyewe ni soko. Sasa unauza sukuma, unarudi na mboga nyingine kule. Unapata unaumia sokoni pale kwa sababu sokoni bei iko juu. Na utashangaa kwamba bidhaa mingi za kilimo ziko more expensive kule mashinani kuliko hata kwenye towns. Kwa sababu kule mashinani soko haija advance. Soko haija advance vizuri. Kwa hivyo unapata kwamba mkulima leo Eldoret akienda kununua maembe atanunua bei kali kuliko mtu ambaye ako Nairobi ananunua maembe pale Kangemi. Na hiyo ndio changamoto ambayo iko kwa sababu ya lack of development na infrastructure na mambo kama hayo. Lakini mimi huwa nashikilia kwamba mkulima ndio customer nambari moja. Kwa hivyo huwezi kuwa unapanda vyakula vizuri pale shambani unaviuza na wewe hauna chakula. Na hiyo kasumba imekuwa sana kwamba mkulima lazima auze. Si lazima auze, panda vyakula vyako, kula na jamii yako, kula na wafanyikazi wako. Alafu sasa ile imebaki ndio unapeleka sokoni. Sasa unapunguza ile risk ya kwamba wewe umenunuliwa vyakula bei ya chini na vile vyakula vingine ambavyo hukuzalishwa sasa unauziwa bei ya juu. Ndio unapata inaweka wakulima katika umaskini wa kila siku. Sasa una mkulima anaenda anauza mayai, ananunua mkate, anakuja kula mkate. Mkate na mayai gani tamu? Si mayai ndio tamu. Lakini kwa sababu ameambiwa kwamba hautaheshimika kama mkulima, lazima uuze. Na unapata hata wengine wanauza kama maziwa, mtu anakama maziwa kidogo, anayauza yote. Alafu yeye mwenyewe anakunywa chai rangi kwa sababu anataka kung'ang'ana kuonekana kwamba yeye ni mkulima. Mkulima ashibe kwanza. Na ndio maana serikali inatakana wakati wanafanya miradi yao waangalie kwamba kazi ya mkulima ya kwanza ni kujilisha, kulisha majirani wake na familia yake. Alafu sasa ndio alishe soko. Lakini sasa tukifanya opposite kwamba tunaanzia sokoni, tunapata wakulima ndio wana njaa kuliko hata watu wengine.
Na kwa sababu ulikuwa umezungumzia swala la ujuzi kwamba kunao wengi ambao huenda wana nia kufanya hivyo ya kuendeleza kilimo lakini hawana huo ujuzi. Labda unaweza kutueleza kidogo kuhusiana na wale maafisa wa kilimo wa serikali ambao miaka ya nyuma walikuwa wanaonekana mara kwa mara wakiwa wanazunguka na kuwaongoza wakulima ama kuwaelekeza kuhusiana na ile mimea ambayo wanaweza panda, ule mchanga ambao unaendana na mmea fulani. Je, hao maafisa wa serikali bado wapo na wapo wa kutosha?
Hawapo kwa sababu unaona leo hii sasa machifu ndio wanatumika na wale ile government, National Government Administration System ndio wenye wanatumika sasa kuweza kutengeneza ile nakili ya wakulima. Kumaanisha kwamba ile extension system haipo, kwa sababu extension system ilikuwa ina work both ways, kwamba inapeleka ujumbe kwa wakulima na inatoa ujumbe kwa wakulima, inapeleka kwa wale ambao wanafanya utafiti na inapeleka kwa serikali. Extension system si kwamba kuja kuambia wakulima, ni kuja pia kusikiza wakulima wana mawaidha gani mapya, wana mbinu gani mpya, ili inaongezwa katika ile research. Na tangu tuingie katika gatuzi, serikali ya magatuzi, hatujakuwa na extension. Leo hii average ya county unapata kwamba kuna one county agriculture officer per ward. Katika wadi moja kuna one county agriculture officer, na hana pikipiki, hana namna ya kutembea, hana yani hajapewa hata linkage na watu ambao wanafanya research aweze kujua ni mbinu gani mpya. Sasa unapata kwamba extension yetu sasa imekuwa dominated na kampuni za kibinafsi ambazo zinauza hizi pembejeo haswa zile za kemikali. Ndio sasa wamedominate kwamba sasa wamechukua ile nafasi ya kusema sasa hawa ndio wanafunzi wa wakulima, na hawafunzi wakulima, wanauza tu bidhaa zao. Wakati anaona uko na dudu mmoja pale, badala ya kuambia huyu dudu mfinye tu na kidole unaweza ukamuua, analeta dawa nyingi kupiga dudu mmoja tu, kwa sababu yeye kazi yake ni kuuza zile kemikali. Na hiyo imechangia sana kupata wakulima wanafifia, kwa sababu ile public extension huwa nzuri sana, kwa sababu haiangalii tu uzalishaji, inaangalia pia namna unachunga mchanga wako, namna unatumia maji pale shambani, namna unaangalia afya na usawa, ile welfare ya wanyama ambao unafuga. Mimi nakumbuka wale walikuwa wanaitwa borafia kule kwetu, walikuwa wakionekana wamama wanatoroka kabisa, wanapotea, sababu alimwambia akamwambia huyu kondoo asikae jikoni. Sasa kwa sababu akikaa jikoni ule moshi una affect kondoo, afya ya kondoo. Unapata kondoo sasa ana homa na kondoo anatakana ajengewe nafasi yake kando. Sasa ikiwa hajarekebisha na ule extension officer anaonekana anapotea kwa boma, kwa sababu ule atamuuliza mbona nilikufundisha hivi na haujafanya. Kwa hivyo wakulima wanahitaji sana hiyo. Na saa hii tunaangalia mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, climate change.
Na hii climate change inahitaji uwe na information nyingi sana. Utawekaje mchanga wako sawa ili mvua ikinyesha yale maji yanabaki pale unayatumia kwa muda mrefu. Kwa hivyo mambo ni mengi ambayo wakulima wanatakana wapewe information, na hakuna kitu ambacho tutafaulu ikiwa hatutarudisha ile extension.
Naam.
Ndio.
Naam, bila shaka Bwana Atamba, ni swala ambalo pia Waziri wa Kilimo Mithika Linturi amelizungumzia kuhusiana na huo uhaba wa hawa maafisa wa serikali kuhusiana na kilimo, na pia ameweza kueleza ile mikakati ambayo serikali itakuwa inaweka ili kuhakikisha kwamba hayo mafunzo yanawafikia wakulima. Tutakaporejea.